Lakini Bwana anasema watu mavuno ni mengi, watenda kazi hakuna.
Amen. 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 Amen.
Wakati bado tungetamani twende tukapumzike, maana shida ni nyingi.
Amen.
Dunia inatisha, maana dunia inatisha wapendwa. Dunia imechosha, dunia imetuchosha wapendwa. Tamani niende nikapumzike na Baba. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi, acha kusengenya. Weka upendo ndani ya moyo wako. Upendo, upendo hakuna wapendwa.
Amen.
Bado Yesu amekuinua.
Amen.
Acha kulumbana, acha kuweka hivyo mioyo ya wapendwa. Upendo. Mimi sisemi sana, masaa yamekwisha. Sisemi sana, lakini Yesu jioni ya leo anakuja kwako na mzigo wa kusamehe na upendo. Jiulize wewe leo ni nini? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini umesengenya watu sana? Kwa nini upendo hakuna ndani ya moyo wako? Umebaki unasema hata ndugu yako. Umebaki unawaza, umuue hata ndugu yako, na kuambia laana itakayokufuata hapo. Yesu akuponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Sisi ni watoto wa Yesu Bwana. Kwa nini tunakuwa hivyo? Yaani wengine wanafanya hata moyo hausuti. Moyo hauambii kwamba hapo unapoenda sio. Yaani wale wako kusa, yaani humezidi vitutumba tutumba kusa. Yaani ndugu yake hicho kipumbavu kipe kusa. Wewe utapigwa na fimbo ya Bwana.
Amen.
Alafu sasa ogopa kusema watumishi wa Mungu. Yesu atusaidie.
Amina.
Niwaambie kitu.
Sema.
Yaani niwaambie, niseme nisiseme?
Sema.
Wapendwa, mimi namshukuru Mungu sana. Huwa mara nyingi mtu hata akinisema, kwanza hata ukinisema hapo ulipo unajua unanisema. Sijui nikoje. Na nikijua unanisema na kuombea. Nikikuombea kitakachokupata ndugu yangu, utajuta kwa nini ulisema. Yesu atusaidie.
Amen.
Utajifikiria huyu alijuaje? Ndugu yangu nikakuombea. Nikamwambia Bwana wa kisasi akupige. Hey. Maana Yesu amesema kisasi sio juu yangu. Yesu amesema kisasi sio juu yako. Wewe anayekusema muache. Wewe kila siku anakukera, wewe muache. Nenda kashtaki kwa Yesu. Maana ndiye hakimu wetu. Wewe ingia ndani. Funua maandiko. Nakwambia ukisimama katika maandiko, majibu yako utayaona. Na wala hakuna katika Biblia hii sijawahi kuona Yesu ameandika kwamba anayeomba simpi majibu, au anayeomba atachelewa kupokea. Neno la Mungu linasema majibu ya Bwana ni ndio. Ukiomba amini tu.
Amen.
Muombe ndugu yako, muombe mume wako, muombe rafiki yako, muombe hata mke wako. Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, nasikia hili tena linagusa, sijui kwa nini. Wamama, muombe mume wako. Wamama, ombea watoto wako. Wamama, shetani ameingilia sana kwa wanaume. Mwanaume yuko wazi aone wewe hufai, lakini akitoka nje, ndugu yangu, unashangaa hivi ni wa mugabo gabo bagabo. Yigirala sana. Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Nakwambia wababa huwa wana mitihani sana. Wanawake ombeni wamezeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamezetu hawa, wamezetu hawa. Kila unayejua una mume.
Amen.
Kila unayejua una mume.
Amen.
Ndugu yangu, funga maombi.
Amen.
Unakuta visichana sasa hivi vimeshindwa kufunga na kuomba, kutafuta wachumba, jinjili ndoza waandigusa. Kaka, mimi nimekupenda. Kaka Penda mume wa mtu wewe. Ingia kaombe. Mwambie Mungu nataka wa kwangu. Maana kila mtu anaye wa kwake kwa Yesu.
Amen.
Mabinti, nasikia linakuja, najua mabinti wangu. Wewe unapoomba subiria Mungu akuletee. Hata kama ni kijana uko hapa, ukiomba mchumba subiria Mungu akuletee mwenyewe. Acha kuhangaika, usigae mwana na kakomba kacha hoti, pengine Mungu amenijibu. We dada,
Amen.
ukiomba subiri Bwana atende. Utashangaa yeye mwenyewe anajiseti. Utashangaa wewe mwenyewe, hata moyo ukimwangalia unaamini ni kweli Bwana amenijibu. Kijana mmoja wa Kiislamu alikuwa anafanya hivi, akiona sasa amependa binti fulani nyumbani mwa kanisa, akagenda mwidirisha, Yesu amekujibu, Yesu amekujibu, mimi ni Bwana, nimekuja kukuletea ujumbe. Maombi uliyoyaomba leo umejibiwa. Utakutana na mchumba wako masaa fulani kesho. Ejo ya masanyene dada, mimi kwa kweli Mungu jana alisema na mimi. Yaani Mungu aliniambia kabisa akasema kesho ni leo ambayo ndio leo tukutane. Yaani nakwambia, yani Mungu amenionyesha majibu kwako. Ndani ya siku mbili wanafunga ndoa. Hawajakaa sawa. Jamani, maisha yanaendelea vizuri. Ndani ya mwezi mmoja kesi zinaanza kwa Eva wachungaji barakowe. Mukufungisha ngaha. Ndapendana katika shida na raha. Ndio. Ndani ya mwezi, wiki mbili, magomvi yanaanza. Hey. Yaani mimi nakwambia nimekuchoka. Tena ningejua wala nisingekuoa, wala na mimi nisingeolewa na wewe. Simama wewe, acha hivyo. Binti kijana, ingia kwenye maombi, mwambie Yesu akupe wa hakika. Sio wa kusuasua. Wa kusuasua atakushinda. Ndani ya wiki, wiki mbili utashindana naye.
Amen. Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wapendwa, simama juu. Nimesema mengi.
Amen.
Inatosha. Bila kuchelewesha. Tumeambiwa kuna waimbaji bado wanaendelea kuimba. Waimbaji wapo wengi. Simama kwenye mic, nipe wimbo wa kuabudu hapo. Naomba nikuite wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wako.
Hallelujah.
Sogea mbele tuombe na wewe.
Nataka
Una shida na matatizo mbalimbali. Walio wengi asubuhi wamefunguliwa. Tumemuona Bwana toka juzi Ijumaa. Wagonjwa wamefunguliwa. Na wewe anakungoja. Sogea mbele.
Nataka ni Mungu.
Sogea mbele. Haijalishi tatizo umeombewa na wangapi.
Nataka, nataka.
Ila nataka umuone Yesu kweli. Muone Yesu katika ndoa yako. Muone Yesu katika maisha yako.
Sasa kwa Mungu Baba yetu, mfalme wa mbinguni, Bwana wa uzima, wewe ni Mungu uliye hai, Mungu mkuu, Mungu unayewapenda wanadamu wote. Katika jina la Yesu wa Nazareti, na waleta watu hawa mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu nakwenda kinyume na
Simama tujirushe kwa Yesu. Yesu wangu. Matumizi ya neno hili mnatumia vibaya. Matumizi ya neno hili mnatumia ninyi vibaya. Eti mjirushe night club, eti mjirushe viwanja vya kati. Unakesha night club, wenzaka na kesha kumuomba Mungu.
Unakesha night club, wenzako na kesha wakijisomea. Ndugu yangu, acha kuitafuta dhambi.
Umejirusha mzima mzima, umejirusha mtegoni mwa shetani. Umejirusha mzima mzima, umejirusha mtegoni mwa shetani.
Hiyo dhambi ya ushoga wewe itakugharimu usipokimbilia kwa Yesu kaiponya nafsi yako. Uliona wapi mwanaume kwa mwanaume kuoana kama sikuleta balaa duniani, kama sikusapoti shetani, mwende naye jehanamu. Elewa, Mungu ataweza vumilia kwa uovu unaofanywa. Hasira yake Mungu inawaka juu ya dunia yote, itaangamizwa pamoja na watenda dhambi. Yenda kule jisalimishe kwa Yesu.
Umejirusha mzima mzima, umejirusha mtegoni mwa shetani.